Yes, tunakutana kwenye mwendelezo wa tamthilia ya Fungu Langu leo Jumamosi ya tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2023. Bwana, tuanzie moja kwa moja pale ambapo Agnes anampigia simu mama mkwe wake, yani anampigia simu Rukia, Bi Rukia, na anampigia akiwa yuko na familia yake, na wanamwambia Bi Rukia kwamba wamemuona kwenye filamu, kwa hiyo wamefurahi sana kumuona, na Bi Rukia naye basi anakuwa na furaha sana na anasema anaendelea kupambana na ndoto zake katika kufanya aweze kuendelea kuwa maarufu zaidi. Lakini tukirudi huku huku kwa Bi Rukia, mume wake Bi Rukia anaonekana bado hana furaha Bi Rukia kushiriki kwenye hayo mambo, na Bi Rukia anamuuliza mbona kama kila akimshirikisha anakuwa kama hana furaha. Lakini yeye mume wake anamjibu kwamba kwa sasa yeye anaona adhabu, vitu vingi alivyovipitia inatosha, ulemavu wake tu ambao wanao inatosha kuwa adhabu tosha kwa yale yote ambayo amekwisha kuyafanya kipindi cha nyuma, na anamuomba msamaha Bi Rukia na anamwambia kwamba anaomba wasameheane, mambo yaweze kuisha. Basi Bi Rukia naye anamwambia na yeye anaomba asamehewe kwa yote ambayo amewahi kumfanyia mumewe, na wanatakiwa kuweza kukaa pamoja chini na kuweza kutengeneza plani nyingi za maisha, ikiwemo kutimiza yale malengo ambayo Nelson alikuwa anatamani aweze kuyafikia kipindi ambacho yuko hai. So wanaishia kuzungumza hivyo, lakini tunarudi upande mwingine kwenye ofisi ya Agnes. Ofisini kule bwana, wamekuja wale watu ambao wanataka kuwekeza kwenye kampuni yake na wanajaribu kuangalia changamoto ambazo zipo, na yeye Agnes na ofisi yake anasemaje. Lakini Agnes yeye anasema anaomba waweze kupewa muda waweze kuendelea kuweka kila kitu kikawa sawa, na wasikate tamaa, kwa sababu bado wanahitaji kuendelea kufanya nao kazi, wanahitaji kuweza kuonyesha kwamba wao ni bora zaidi hawa jamaa ambao wamekuja kuwekeza kwenye kampuni yao. Lakini tukirudi upande wa pili sasa, wakati Agnes yuko ofisini anazungumza na mfanyakazi wake kuhusiana na namna gani wanaweza kusolve, wanaweza kufanya kila kitu kikakaa sawa ofisini ili wasiweze kuwapoteza wadhamini wao au wawekezaji wao. Basi anakuja dada secretary, of course sio secretary, anakuja dada pale ofisini ambaye ni mgeni, anakaribishwa kwa Agnes, lakini anajitambulisha kwamba yeye ni mwanasheria na anamwambia Agnes kwamba kwa sasa taarifa ambayo amepewa na mzee Matondo, anatakiwa aweze kusimamia mali za kampuni mpaka Alice na Vero watakapokuwa. Kwa hiyo anapewa maagizo kwamba anatakiwa yeye aweze kusimamia mali za kampuni, na ndio utaratibu ambao wameweza kufikia wao kama wanasheria, na huyo ni mwanasheria ambaye anampa taarifa hiyo ya kushtukiza Agnes, na Agnes anabaki njia panda akishangaa hii inakuwaje. Of course sio taarifa ya mzee Matondo, ni taarifa kutoka kwa Lucy kabla ya kufariki ambayo ndo amekuja nayo mwanasheria. Kwa hiyo anyway, sawa. Tukija upande mwingine bwana, bado huku huku Agnes bwana ameweza kuletewa wajukuu, ameweza kuletewa wale watoto mapacha Rebecca na Nelson, wameletwa kwenye familia kuweza kutambulishwa au kuweza kuonwa sasa rasmi baada ya kuwa wameshazaliwa, wameweza kufikia ule umri tunasema watoto kuweza kutolewa nje, basi wameletwa kwenye familia ya kina Agnes huku na wanapakatwa na wazazi wa Agnes, basi inakuwa ni furaha kweli kweli, na of course wanapiga story nyingi za kufurahisha pale, wanafurahia na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku sasa ndoa inakwenda kufanyika rasmi sasa. Ndoa ya Rebecca Nelson, ndoa ya wazazi wa Rebecca Nelson inakwenda kufanyika rasmi. Wanakutana, tunaita ile fungate honeymoon, basi wenyewe wanakula raha tu na vitu kama hivyo, na kwa siku ya leo inakuwa tamthilia yetu inaishia hapo. Nini ambacho kitakwenda kujiri kwenye mwendelezo zaidi wa tamthilia yetu pendwa kabisa hii ambayo tumeweza kujua siku ya leo ilipoishia hapa, basi mimi nakusii tuendelea kwa karibu na chaneli yako hii, basi utakwenda kujua Fungu Langu mwendelezo wake ni kesho Jumapili, nini ambacho kitaendelea zaidi. Nakuhakikishia kuendelea kufuatilia vizuri zaidi tamthilia hii ili inapokusimulia, unapopata masimulizi haya uweze kuyapata kinaga ubaga. Najua kuna wengi sana ambao mnatamani kuweza kufuatilia, pengine hamna vingamuzi, mnatamani kuweza kufuatilia hamna vifurushi, lakini mimi nakuhakikishia ukiwa hapa ni kama unaangalia kabisa tamthilia zote ambazo nitakuwa nakuletea. Bwana, nikutakia wakati mwema, endelea kuwa nasi muda wote. Mimi naitwa Joseph, unaweza kuniita K-Joe.